Fullback wa Simba Sports Club, fullback wa kulia wa wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Hussein Kazi almaarufu Duchu, ametoa wazi kabisa kauli ya kwamba katika mchezo wa dabi utakaopigwa siku ya Jumamosi katika lile dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ameahidi vikali kupambana na nyota wa Young Africans Pacome Pedro Zouzoua, akiamini ya kwamba ndio miongoni mwa wachezaji tishio ambao mara nyingi amekuwa akiwapa wakati mgumu sana wachezaji wa Simba. Kwa hiyo yeye kama mchezaji na namna ambavyo of course atajitahidi kuhakikisha anaifanya timu yake kuwa salama katika eneo la ulinzi, basi atahakikisha kwanza anazuia madhara ya mchezaji huyo pindi tu ambapo of course atapokuwa analisogelea lango lao, na tunafahamu vyema juu ya uwezo na maarifa makubwa alionayo Pacome Pedro Zouzoua, namna ambavyo akiwa na mpira na kuwa sharp, maarifa yake of course, speed aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kucontrol na kudribble mpira umekuwa siku zote ni vitu ambavyo vimekuwa vikimotivate, vimekuwa vikiimpress na vimekuwa vikifanya Yanga kuwa imara zaidi na kuweza kushinda michezo mingi sana. Na mara baada ya kuliona hilo, bwana mdogo huyo amezungumzia kwa mawanda mapana sana ya kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuwa ni mechi ya kisasi. Ukiangalia Simba Sports Club wamekutana na Yanga takriban mechi nne za mwisho mfululizo. Simba Sports Club amekubali vipigo kutoka kwa watoto wa Jangwani Young Africans, na ni kitu ambacho ni kama wanataka kuchojoa huo uteja, yani hawataki kuwa sehemu ya Yanga kupatia ubingwa, kwa maana takriban misimu mitatu nyuma iliyopita Young Africans imekuwa ikionea sana Simba Sports Club, na pengine this time around wanakwenda kuhakikisha wanachojoa uteja wao na kuweza kulipigania taji hilo la ligi kuu soka ya Tanzania, na ambapo kila tunafahamu vyema juu ya uwezo wa wachezaji wa Simba this time around wamekuwa ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri, wanacheza vizuri chini ya coach Fadlu Davids, lakini pia chini ya viongozi wakina Murtaza Mangungu, Try Again, wakina Mohamed Dewji wanaotumia pesa nyingi kuhakikisha.